Vya Mwembe Yanga, host wako ni Kitu Athmani Mtinda. Kama kawaida, mbele hapa niko na Sholo Mwamba, yeye ni bingwa wa Singeli Tanzania. Leo tupo katika event inaitwa Chanjo Ndo Mpango, imeandaliwa na Wasafi Jogging Club Temeke. Sholo Mwamba ni mmoja kati ya waalikwa hapa. Unawaambiaje mashabiki zako kuhusiana na wewe kualikwa kwenye jambo la chanjo hii hapa leo?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi hii ya kukaribishwa katika tamasha hili, na kama unavyojua kipindi fulani hapa haswa sisi wasanii wa Singeli, kwa sababu wasanii wa Singeli ndio tunafanya show nyingi. Kama tunafanya show nyingi, kwa maana inapotokea kitu cha kufungiwa ndani, sisi hatuwezi kupata ajira, hatuwezi kupata riziki. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake mpaka sisi kutugia kipaji hichi cha kuimba mziki. Kwa maana hiyo hii sisi kwetu lazima tuitolee macho, ndio nafasi yetu. Kwa maana hiyo linapokuja swala la corona, kuna kuwa hakuna kazi, riziki hakuna. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna masuala kama haya ya chanjo ili kutoa ile lockdown. Kwa maana hiyo ni swala kuunga mkono serikali ili mambo mengine ambayo yanatuhusu sisi na jamii zetu tuendelee kufanya mambo yetu. Kwa maana hiyo kikubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, serikali yetu inatujali, inatupenda. Tunaona kabisa mazingira jinsi yalivyokuwepo hapo, au sio? Umeona? Na kama serikali jogging nazo zimeshiriki hapo, kwa maana tumeona wananchi nao wanazidi kusikilia, unajua bwana, au sio? Wanazidi kusikiliza. Kwa maana hiyo naamini kabisa kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja kwenye serikali yetu, watu tu kuunga mkono swala la kupiga chanjo. Na mimi mwenyewe nimeweza kutoa audio ambayo inafanya vizuri siku mbili hizi tatu mtaani, umeona bwana, ni kuhamasisha hivyo hivyo swala la chanjo. Kwa maana hiyo tuko pamoja sana serikali yetu.
Kama tulivyoweza kumsikia ndugu yetu Sholo Mwamba, superstar wa Bongo Singeli, niseme kitu kimoja kwamba huu ni mmoja kati ya vijana ambao ni wanamuziki na mwisho wa siku ameweza kujua umuhimu wa sisi kushiriki masuala ya chanjo. Sio lazima, ni hiari. Na hapa leo event inaitwa Chanjo Ndo Mpango. Nini ahadi yako kwa mashabiki zako kwenye performance ya leo hapo?
Kikubwa zaidi mimi nakuaga namuombaga Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu. Unajua show haizoeleki. Show haina mazoea. Kama show haina mazoea, kwa maana hiyo lolote linaweza kutokea. Kikubwa tu kumuomba Mwenyezi Mungu ili uweze kufanya kitu ambacho kinaweza kuonekana kwa watu na kikakupa wewe nafasi. Kwa maana hiyo huwezi kusema leo bwana nitaua sana hivi na vile sini, hapana. Unajua show nazo hazina mazoea. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kufanya vizuri, kuleta tu muonekano kwa watu, ni hicho. Kwa maana hiyo kikubwa mimi zaidi na washukuru tu mashabiki ambao wananisupport, media kama hivi ambazo zinazotusupport. Kwa maana hiyo kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu ili mradi kufika sehemu. Unajua tunajitahidi kuufikisha mziki wetu sehemu huu wa Singeli. Kwa maana zaidi tu kwa wasanii wa Singeli ambao wanafanya mziki wa Singeli, wajue tu thamani yao, wajue wapi walipokuwepo, kufanya mziki mzuri, nidhamu, appearance. Tunajua zile kuna vitu ambavyo ukivifuatia muhimu, basi kwa maana naamini yote tukikusanyika tutafika mbali. Kwa hiyo kikubwa zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu tu.
Asante sana, lakini neno lako la mwisho Sholo Mwamba kwa Watanzania katika hali ya sisi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya masuala ya chanjo ya COVID-19, wewe unawaambia nini hawa vijana wa Kitanzania, wa Tanzania wakubwa kwa watoto, nini kifanyike kwao?
Tuache maneno ya kupotoshana. Unajua tunakaa maskani sometime unaweza ukasikia tu habari mtu anaongea tu ujue miosho miosho fulani, sasa ile inakuwa sio nzuri, au sio? Kama hiyo kama ile sio nzuri, tuachane na vitu vile, kwa sababu unajua ukizungumzia swala la corona, swala la corona unajua ni swala gumu na swala ambalo linaumiza sana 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 sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kupambania ili swala la corona liweze kupotea kabisa, na sio kama kupiga chanjo basi ndio utakuwa labda sometime ndio hivi na vile. Chanjo ni ambayo itakufanya wewe uishi vizuri. Kwa maana zaidi tena tuendelee kujikinga, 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 kwa sababu ugonjwa upo, na kwetu Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu upo, lakini sio kama huko. Kwa maana tujitahidi ili tuondoe kabisa ile.
Asante sana Sholo Mwamba, naona muda si mrefu utapanda kwenye stage. Niseme kitu kimoja kwamba asante sana, asante sana Sholo Mwamba, the bingwa of Singeli Tanzania. Shukrani sana. It's okay, tupo hapa viwanja vya Mwembe Yanga tukisubiri kuona ambavyo wasanii wataperform live katika show hii hapa kubwa kabisa ya masuala ya chanjo sio lazima. Around the stage ni Sholo Mwamba, tunaona kama hivyo. Safi kabisa, ni show busy show time.
Ndani ya viwanja vya Mwembe Yanga hapa, safi kabisa. Huyo ndo mzee mkali wa stage Sholo Mwamba anakamua kama hivyo, safi kabisa.